Kutosoma kwa wazee, na ndio maana tunaibiwa pesa kwa M-Pesa na watoto wetu na hatujui. Wamwite wamwambie, njoo uangalie hii message yasema nini. Ah, mzee wamekuibia bana. Kwenye pesa yako wametoa 10,000. Hata hao waizi wa masimu, kumbe imeingia 10,000, yeye aenda kuitoa anakuambia imeibwa. Kwa kuwa hujui kusoma, ameona kabisa message pesa imeingia, anakwambia baba, wamekuibia. Sasa wewe akili yako yasema imeibwa ngapi? 10,000. Hata yeye akitoa ile pesa bado mkeo akija pia ukimwambia mke wangu bwana nimeibiwa 10,000, anaangalia ni kweli zimetumwa hizi, kumbe mwanao ndo alifanya nini? Kwa sababu ya kudharau ilmu na manufaa yake. Kisa katika visa vilivyopita, siku moja mfalme apita madarasa. Akifika madarasa, wajua kwa Waarabu wakati huo ilikuwa ni lazima mtu asome Kiarabu, ndo inatumika kila sehemu. Kama sasa tupige mfano wa sasa, kila sehemu kuandikwe, mtu lazima ajue kusoma Kizungu na Kiswahili, kwa sababu ndo signposts, posti zote zimeandikwa nini? Kiswahili na Kizungu. Sasa wakati huo ilikuwa ikitumika Kiarabu. Mfalme akipita, akapita madrasa, akamuuliza mtoto, wasoma sura gani? Akamwambia mimi nasoma suratul Inshirah, ya kukunjua uso, sura ya furaha, yani alam nashrah laka sadrak, sura ya furaha tu ndo ninaosoma leo. Jioni akapita pale pale madarasa, akamwambia rafiki yangu, niambie wasoma nini? Akasema abasa wa tawalla. Usubuhi alam nashrah, jioni abasa. Imekuwaje wewe inshirahi alafu abasa? Akamwambia usubuhi umetoka kwako ukiwa na furaha mfalme, nikaona nisikuambie sura ninayoisoma, nikuambie kitu ambacho kina kauli mzuri, yani inshirah. Umetoka na furaha, moyo wako mkunjufu, huna dhiki, hujaudhika. Ukienda sasa nikakusindikiza na hiyo sura kuambia inshiraha, moyo wako msafi, sura yako una tabasamu, manake nimekusudia tabasamu yako na hali uliotembea nayo. Kamwacha kenda. Uliporudi jioni huko ulikotoka huko kwa mawaziri wako, umekutana na makesi kama yote. Sasa umekuja hasira zimekujaa, na ndio maana nakwambia abasa, kwa sababu sura yako imekunjana. Yule mfalme akafurahi sana kumuona mtoto amefikia kuwa na ilmu kiasi hicho, kumfikiria mtu kwamba kuna hali hii atamwambia hivi, kuna hali hii atamwambia hivi. Akamwambia nakupa ofa nne, nitakupa ofa nne, niombe chochote unachotaka mara nne kwa siku unazotaka wewe, nitakupatia wala sitorudi nyuma. Huyu ni mtoto kwa madarasa. Sasa kuna sehemu mfalme ameamrisha kuandikwe ni haramu kukojoa hapa. Baba yake yule mtoto kwa kukosa elimu ameenda pale akakojoa. Kumekatazwa kufanya nini? Kukojoa. Yeye ameenda pale akafanya nini? Maaskari wa mfalme wakamshika, wakampeleka mfalme, wakamtia jela. Mtoto akitoka madarasa akifika zake nyumbani, mamake anamwambia babako alishikwa na maaskari wa mfalme, amfanya nini? Hatujui amefanya nini, lakini ameshikwa. Mtoto akatoka, yeye anajua na ofa ya mfalme mara nne, siku mara nne aombe anachotaka, mara tatu mara nne aombe anachotaka atapewa. Alipoenda akamuuliza, ni wewe? He, kuna nini? Ah, nimekuja kuomba moja katika vitu ulivyoniambia niombe. Ehe, ni kipi? Babangu ameshikwa. Ameshikwa na nani? Na majeshi wako. Alikuwa afanya nini? Sijui. Babako aitwa nani? Aitwa fulani. Kenda kaletwa baba akiulizwa, ehe, kosa lako nini? Anasema nimekojoa sehemu. Umekojoa, ehe, ikawaje? Maaskari wamenishika, wanasema hiyo sehemu waliandika kwamba mtu asijaribu kukojoa hapo. Mimi nikakojoa. Kwani wewe ulikuwa hujaona kuandikwa? Akamwambia mimi sijui kusoma. Sasa ningesomaje ati imeandikwa sikojoe hapo? Na hayo yatokea. Kuna watu sasa hivi ndio wanajifundisha kusoma. Ameona kabisa imeandikwa usikojoe hapa, yeye akatoa ile usi akasema kojoa, akakimwa. Mfalme akamwangalia kisha akasema, ni'mal walad waladak, mtoto mzuri ni mtoto wako, wabisal abu abu. Anamwambia yule mtoto, ni'mal walad anta, mtoto mzuri zaidi ni wewe, wabisal ab, na baba mbaya zaidi abuka, baba yako. Mtoto akamgeuzia kibao mfalme akamwambia, la, ni'mal abu abi, baba mzuri babangu, wabisal abu abi, Na baba mbaya ni babake yeye, babangu, manake babu yangu. Kwa nini? Babangu amenipeleka madrasa, nimesoma, najua mimi kusoma, lakini babake hakumpeleka wapi? Babangu mimi ni mzuri, babake ndo mbaya, mwenye makosa babake hakumpeleka wapi? Je, mwanawe yeye enda skuli? Afdal, mtoto wako akiwa ni mdogo mpeleke hifadhi Qur'an, akimaliza mwingize skuli au mweke integrated Kiarabu na Kizungu, atoke. Twahitaji, ulimwengu umeharibika sasa hivi, twahitaji madaktari ambao kwamba wamesoma dini. Tuliko pamoja? Ambao hata akiingia kwenye ile leba ya wanawake, yeye ndio yuko mwanamume hapa kuzalisha, ajua kwamba kuna aya inasema la takrabu zina, usikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ajua kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha zina. Tuwe na mainjinia, mamaneja ambao kwamba wanaelewa Mwenyezi Mungu amesema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, mimi nimeamrisha, nimeharamisha dhulma kwangu mimi Allah sidhulumu mja, na nyinyi pia nimewaharamishieni msidhulumiane. Asimdhulumu bosi wake na chochote kwa kumwogopa nani? Tunahitaji profesa ambao kwamba atasoma dini na asome hiyo dunia awe nayo, aje aziweke pamoja, atuletee manufaa yake. Elimu lazima jamani, hakuna cha elimu gani bora, elimu lazima yote. Ukiwa umeamua kukosa, hutaki kusoma zote, akili yako haiwezi kubeba, jifunze ya dini tu, lakini ujue mahangaiko utapata wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi katika kila jambo. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi katika kila jambo. Ni sisi twatia tight. Kwani Allah alikuwa anashindwa kuangamiza elimu ya kizungu duniani isiweko, iwe Kiarabu peke yake? Anashindwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini ameweka? Ha? Lazima usome na ina manufaa kwako. Utafika sehemu msikiti haujajengwa kama huu, ni kama holi tu, alafu imeandikwa mosque. Shekhe, utaswali chooni kama hujui kusoma, utapita. Sasa kinachokusaidia elimu hii yahitajika, hata kama umekuwa una umri mkubwa, tafuta college, jifunze wewe elimu ya kizungu, ina manufaa. Saa hizi twahitaji imamu atakayesimama atoe mauidha kwa lugha zote, watu wote wafanye nini? Akipiga kizungu akipige, si kama cha kwetu sisi kina matege, kwa sababu sisi walimu waliotusomesha itikadi yao ilikuwa kusoma kizungu ni ukafiri, kusoma kizungu ni ukafiri. Lakini hata wao pia walilelewa na fikira hizo kutoka kwa mababu zao. Sasa hii wameona athari yake, kukosa. Leo wakisema Waislamu waombe kazi kwa serikali, tuna wangapi ambao tunaweza kuwatoa msikitini tupeleke makaratasi yao? Iko wametupatia chance jameni, serikali ya kaunti yaomba Waislamu 500 wapewe kazi ndani ya serikali. Tunao 500? Ikiwa watoto wetu wakoma 8 kisha wakati tukawapeleka madarasa, ama mwenyewe tu ukamwambia ukikoma ukifika 8 basi utaharibika, tenda zako madarasa. Si vibaya kumkomesha 8 umpeleke madarasa, lakini ungempatia skuli ambayo ina madarasa asome yote, ataweza kufanya nini? Leo Dubai wanahitaji vijana waliosoma, wajua Kizungu, Kiarabu, mwende wakafanya kazi. Wanaoenda wote Dubai hawana Kiarabu, wana Kizungu peke yake. Ndio maana wanamalizikia kwenye makampuni, mara ameteswa, mara amefanywa nini. Lakini watamani, usione Waarabu ukaona wanajua Qur'ani shekh.
Kuna msichana ameenda zake Arabuni, akifika anaposoma Qur'ani, bosi wake akaona alikuwa anatamani watoto wake wasome Qur'ani, akatolewa kwa ufanyakazi, akarudishwa kuwa mwalimu wa nini, na analipwa mshahara mzuri, ateswi tena, ni amekuwa pia ni bosi sasa, mshahara wake mzuri, analala vizuri. Huyo ni mwalimu, usichukue, usichukue, usichukue. Kuna mfanyakazi, yani wame employ wafanyakazi wangapi? Sisi wakwetu tuwatuma Saudia tu, hata Suratul Fatiha hawajui kuswali. Wangapi wameenda wanamume wana Qur'ani kwenye kichwa, wakifika kule kusoma Qur'ani peke yake anaambiwa bana, wewe kuanzia leo kwenye hii kampuni ufanye kazi nyingine, wewe ndio imamu wetu wa kampuni. Wewe unajua raha ya kuwa imamu Saudia wewe au Dubai kuwa imamu, wajua raha yake? Yaani wewe umeketi tu, bosi akitaka kutoa zaka anaanza na wewe kukuuliza tufanyeje, kaif nafal, wampiga Kiarabu alafu pesa zote wazituma kwenu. Wachukua yote, wambia nahnu fi Afrika masakin kathir kathir. Anaona huyu ni imamu ana imani, achukua yote ya kupatia, kumbe mwenyewe ndio kuinua gorofa. Wewe pia ni muhitaji, sio? Kwani wewe hufai kuchukua zaka? Hufai kuchukua zakatul mali? Maana yake faida yake ni zakatul mali maana yake ni kumnyanyua mtu kutoka stage kwenda stage, ili na yeye pia kesho amsaidie mwingine. Si tuko pamoja? Sasa mimi umenipatia nishajiinua, kesho nitamsaidia mwingine. Si tuko pamoja? Yule aliyomwambia mke wake, sahaba amemwambia mke wake, amwambia mke wake, wewe ni kama mamangu. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia bana, kilichokuwekwa hapa ni mambo mawili, ima ukamnunue mtumwa mwache huru, ama ufunge miezi 2 mfululizo. Asema ya Rasulullah, mimi ndo maskini wa mwisho hapa, ukiangalia afya yangu kweli kufunga naweza? Hata pia hiyo kumtoa kumnunua mtumwa naweza? Haya basi lisha maskini. Ya Rasulullah, kuna maskini kuniliko? Kwanza hicho cha kulisha maskini sina. Anatafutiwa vibaba vatende, anapewa akalisha maskini, aombea ya Rasulullah, mimi mwenyewe maskini nahitaji hiyo tende. Nikiangalia hapa katika Madina sioni maskini isipokuwa wewe. Ungeenda Saudia wewe kama wewe tajiri, uenda kufanya nini? Kama alivyosema ndugu yetu, imekuwa ni nyingi sana, igawanye, usitumie peke yako. Lakini pia ni vizuri uigawanye kwa familia yako, bro fulani, bro fulani, bro fulani. Mkisha inuka waambie, jameni, tunawekeana agreement kwa mwaka, kila mmoja anipe pesa fulani. Mshaweka agreement, umewainua, wakitoa hiyo pesa unasukuma kwa wengine, na wao pia wafanye nini? Ilmu ina manufaa yake shekhe. Leo kwa nini watoto wetu wanaenda wanahangaikia Saudia? Kwa kutokuwa na elimu ya dini. Leo wenye elimu ya dini wengi wameenda wakionyesha ile dini kwa watu wale matajiri, wanawapeleka hija, anamsimamia kufanya hija, umra. Wako watu tunawajua wamepelekwa umra na mabosi zao kwa sababu ya kuona anavyohifadhi dini yake. Lakini wewe uhifadhi dini yako, alafu wataka Mwarabu ndo akuhifadhi dini yako, shekhe, umegonga mwamba. Ilmu lazima, ilmu lazima, ikhwa fil iman, kusoma lazima tusome elimu ya dini, lazima tusome elimu ya dunia. Sisi tuko pamoja. Amekuja mzungu hapa msikitini, amekutana na mimi Muhammad Musa nsojua kizungu, ataka kutoa zakatul mali, ameniletea zakatul mali, tuelewane lugha ndo nichukue pesa. Sijui shekhe, angalia zinapoenda. Kila kipiga kizungu wewe unaitikia tu yes, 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 hujui ufanye nini, kwa sababu hukutaka kuisoma hiyo yes. Lakini ukiisoma hiyo yes ilikuwa ushapata. Ametoa ile zakatul mali yake, kwanza unatoa wala amiluna alaiha, waiweka kando kwanza. Hii Mungu amesema sisi wenye kuitumikia kwanza tu tuna fungu letu, unaigawanya, unatoa ya kwako. Haya, hujui kizungu, angalia vile unamtuma kwa imamu mwingine, mwambie enda msikiti fulani, mwambie ende msikiti fulani, yule imamu anajua kizungu. Yule imamu anaenda kutajirika huko, labda ampewa milioni, ashaipiga mafungu yake, ana 200,000.
Alafu mwisho anakuambia shukrani, ulinitumia mgeni, mashaallah mashaallah, mgeni alikuwa mzuri sana. Ehe, alifanya vipi? Alikuwa anataka kutoa zakatul mali. Uone mimi nina gari, ni ile zaka sasa. Alafu babake akamwambia, yani wewe mbaya sana, hata kwani nilikukataza kusoma wewe kizungu? Elimu zote zina manufaa. Elimu ya dini ina manufaa zaidi na ya kizungu ina manufaa, na kila elimu ina manufaa wakati wake, ina wakati wake maalum wa kukunufaisha. Ikhwa fil iman, tuelewe elimu kwa muumini ni lazima dunia mzima. Mjinga ule mmoja atuambie, tukimaliza na sheria, sema kafa ilmi fi dhulumati nura, yatosha elimu hii kwamba kuwa mwangaza wako wakati wa giza. Maanake ukiwa na dhiki ya kutosha kuwa na elimu kutoka kwenye dhiki yako. Wewe unatafuta pesa, unaona pesa hazionekani hapa na una elimu, takuwa maajabu. Kafa ilmi fi dhulumati nura yubayinu fi hayati lana umura, katika maisha yetu sisi tuna bahari ambazo tunaingia ingia zinatubainishia hii elimu, ndio inatuonesha pita hapa, pita hapa, pita hapa. Wa kam wajada dhalilu bihi al-i'tizaz, wangapi wanyonge wamekuwa wakubwa saizi kwa sababu ya elimu. Hii kila siku mimi husema pale, huambia watu jamii ya Uganda, wakati tuko wadogo ilikuwa mbalaa shekha kuswali safu ya kwanza. Ukisimama safu ya kwanza, mzee anatoka kule anakuja mbio anakutia ngoto, una adabu, simama huko nyuma. Lakini nilipoenda madrasa kusoma mwaka wangu wa pili, nikija imamu hayuko, wananibembeleza mimi kuwaswalisha. Ingia shekhe, ingia uswalishe. Mumesahau mlinitia magoto, na mimi nikigoma sasa hivi nitaswali nini? Wakamwajada dhalilu bihi al-i'tizaz, wangapi madhaifu waliokuwa hawanyonge, hawasikiki, hawajulikani, lakini leo ametambulika na familia yake imetambulika kwa sababu ya elimu alikuwa nayo. Leo wangapi maprofesa na kwao ilikuwa kuna profesa hata mmoja, yeye ndo ameinua familia. Wakamlabisa alhazinu bihi surura, wangapi ambao kwamba walikuwa na huzuni kwenye nyoyo zao, lakini kwa kuwa watoto wao wamesoma leo wamewanyanyua uso, pia wanaweza kusimama kwa watu kuonekana. Na ile hali walikuwa wanyonge na huzuni, kila akiona mtoto mwingine ndo ameendelea na anasikia kitu kwenye moyo wake, lakini leo watoto wake wanafanya nini? Anakuwa proud pia kusema mimi mtoto wangu ngavana. Lakini leo Waislamu, nani anaweza kusimama ugavana? Elimu ya ugavana si ya Waislamu, ndio tutakapoambiana. Kwani inashindikana kupatikana Suleimani amesimama ugavana Busia hii? Shekhe, yawezekana, lakini kwa kuwa Suleimani hana makaratasi ya kusimama ugavana, na ndio maana wanaosimama wote ni kina Joni. Hatukatai kuwapatia kura ndugu zetu hao, wamejitahidi na ndio maana wanapigania hivyo vyeo. Sisi tumejidharau na ndio maana hatupatikani kule. Ukisikia Waislamu, yani tumeenda sana, ni UMCA, twazungukia hapo, tukirudi nyuma, tuenda twazungukia zungukia hapo, kwani huko mbele hatufiki? Tusomeni jamaa, tusomeni, tusomeni, tuangalie wenzetu. Leo Busia Uganda, ukienda ukiangalia waliokuwa kwenye serikali wengi utakuta Waislamu, mpaka wasiokuwa Waislamu wameanza vita pia. Sasa imekuwa vita mpaka kidini, na sisi Waislamu hatuna vita vya kidini kwenye siasa. Anayekuja tunaona anaweza kutupa, tunampatia kura yetu, lakini tutamani pia ifike kesho 2026 kuna Rajab amesimama anasema mimi nataka ugavana. UMCA tunao wengi Waislamu, tunataka ugavana, na sisi pia tujigambe kwamba Suleimani amekuja na vigezo vyote, Waislamu mpatieni kura, na wasokuwa Waislamu na sisi pia tupatieni chansi, tuwaongoze kidogo, tuone tunaweza Waislamu ama hatuwezi. Si maajabu shekhe, si masala ya kupigiana siasa, lakini ni kitu cha aibu, kwani sisi hatuna elimu Waislamu kusimamia kwenye hivyo vyeo? Tokeni, wenzetu wanahimizwa na mapasta wao, tokeni mkachukue vyeo, sisi tuwabakia tu hapa. Jamani, toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka. Watatoa wapi na tuwatakii kazi za juu? Ilmu tuzisome tupate kunufaisha umma zaidi, tupate adhana pamoja na time leo ya maswali yatakuwa fupi sana.
Tukubali tuswali na 15 baada ya dhana, tupate masali kiasi tu, tusende sana. Hata mimi nayezungumza pia nina shughuli ambayo nafaa by 2:35 niwe nimefika kwenye shughuli hiyo. Sasa sitaki nipite na nivunje ahadi ya mtu.